Nilipata message kutoka kwa mtu ambaye alikuwa ananiuliza, ni kweli Dr. Ndugulile amekufa? Majibu yangu yalikuwa, huna jambo jingine la kufanyia zaidi ya hilo. Kwa kuwa ilikuwa ni mida ya asubuhi, nikaona tena kwenye social media, nikampigia simu Dr. Mohamed kuhakiki taarifa hizo. Maisha yake yanaeleza jinsi ambavyo wote sisi tumekuja kushiriki hapa na wale ambao walitangulia kuja kabla yetu, ambaye alikuwa very focused. Tangu asubuhi nilivyoweka ratiba ya kuhudhuria hapa, nilikuwa najiuliza ni wakati gani ambao Faustin alikuwa anafanya maskhara. Nimeshindwa kubaini, kwa sababu kila ukikutana naye mkizungumza, mtazungumza vitu serious, hakuwa na mambo ya maskhara. Ukienda kwenye siku hizi wataalamu nasema DM yake, statement yake kwenye simu namba yake moja ameandika be strong enough to say no, kwa maana kwamba alikuwa anaweza kuchambua jambo akiliamini atasimama na msimamo huo mpaka dakika ya mwisho. Alikuwa ni mtu ambaye anaweza akalielezea jambo kwa jinsi alivyolitafsiri yeye mpaka wewe ukalielewa. Lakini ajabu sana, ilikuwa ni mtu ambaye ana umakini wa ajabu. Umakini wa ajabu kwa maana kwamba kila kitu kilichokuwa kinaendelea aliweza kukifuatilia kwa wakati wake na kutoa maoni yake. Kwa hiyo niseme tu kwamba sote sisi ni waombolezaji. Mimi na yeye tumejuana kabla ya mambo ya ubunge ambayo uliyasema, lakini tumeingia bungeni siku moja na tulikuwa kwenye viti ambavyo vinashabihiana sana kabla yeye hajakuwa amekwenda kwenye front bench akiwa naibu waziri. Tumeshirikiana hivyo kwa miaka yote, na siku chache kabla ya kusafiri kwenda kwenye matibabu tulikuwa pamoja. Niseme tu kwamba tuendelee kuyaishi maisha yake kwa kupokea mifano mizuri ya maisha yake, na yale ambayo tumeyaona kwamba hayakuwa mfano mzuri kwetu sisi, basi tumsamehe na tumuombee Mungu amweke pale panapostahili.